Wanasemaga ukitaka kujua msanii ni international, yani wa kimataifa, lazima uone shows ambazo anazipata nje ya Tanzania. Anapata show nchi tofauti tofauti, na hii imekuwa wazi kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa kimataifa, lakini pia Harmonize yeye pia sasa hivi ni msanii wa kimataifa.
Sio sasa hivi, mimi nakataa Serafina. Kuna sema sasa hivi mtu amekuwa nominated kwenye tuzo za MTV.
Kwa nini? Kwa nini
Unasema kwamba ni sasa hivi kweli?
anazidi kuwa sasa kuwaaminisha watu kwamba yeye ni msanii wa kimataifa, right?
Yeah.
Yo, Harmonize ana show yake Ethiopia, lakini pia sasa hivi tunavyoongea Diamond Platnumz tayari yuko nchini Ethiopia kwa sababu ya show yake ya kesho March 6, 2021, na wote wako kwenye kinyang'anyiro cha yule msanii mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, tunakusogezea kwa ukaribu kabisa kile ambacho kinaendelea. Lakini Harmonize anasemekana kwamba alikuwa na mwanamke wa Ethiopia. Anyways, tutakuja huko Ricky. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kiselele San.
Yeah, kama ambavyo Serafina amekuambia, kikubwa zaidi kwenye E-Trending tunakusogezea story zote za burudani. Na story tumekuileta leo hapa ni story ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Oh yeah?
Unajua kwa nini sasa hivi Diamond Platnumz na Harmonize wanakuwa kwenye midomo sana ya watu? Ni kwa sababu kumekuwa kunaonekana kuna ushindani ambao upo katikati yao.
Oh yeah?
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndiye bosi wa zamani, alikuwa bosi wa zamani wa Harmonize.
Baba wa muziki pia.
Yeah, baba muziki of course, haiwezi kufutika hivyo. Na tumeona movement zao ambazo wanazifanya. Tumeona Harmonize akipigania kwenda mbele kimataifa, tumeona Diamond Platnumz akipigania mbele pia kwenda kimataifa zaidi.
Oh yeah?
Maana ameshafika kimataifa. Unajua Diamond ni msanii mkubwa sana barani Afrika, eh?
For real.
Tukiweka ile A-list basi katika tatu bora lazima Diamond Platnumz awepo.
Lazima akae hata mbili bora.
Hiyo halina ubishi. Yeah, of course.
Hata mbili bora.
Yeah. So tunaona hata mapromota pia wanatumia hiyo opportunity pia Serafina.
Ya Diamond na Harmonize.
Yeah, kama vile ambavyo ilitumika miaka ya nyuma kuwashindanisha Alikiba na Diamond Platnumz. Sasa hivi naona mapromota wa Ethiopia wanataka kutumia hii nafasi kama vile ambavyo ilikuwepo huko awali. Tumemwona Diamond Platnumz ameitwa, anapiga show kesho tarehe 6, right, mwezi wa 3 2021.
Oh yeah?
Harmonize anapiga naye show tarehe 15 mwezi wa 3.
Tarehe 15.
So it's like 2 weeks, eh? Yeah, 2 weeks tu, yani wiki moja na siku kadhaa kama siku 5 hivi.
So promoter mwingine aliona, wewe njoo na wewe, huyu si amekuja, njoo na wewe.
Unajua mapromota wanaangalia demand ya watu. Wanaangalia demand ya watu na jinsi gani wale watu wanaweza kawa na nguvu. Si umeelewa? Yani ukiwaleta wanalipa.
Kwa hiyo unajaribu kuniambia kwamba Alikiba nafasi yake imechukuliwa na Harmonize?
That's not true. Alikiba anabaki kuwa Alikiba.
Okay.
Alikiba anabaki kuwa Alikiba. Na kwa nini Alikiba hawapendi watu kumweka katika hizi competition?
Thank you.
Ni mtu ambaye ana muziki wake, ana njia yake ya maisha, kila kitu chake tofauti kabisa. Sio mtu wa drama drama sana. Najua utakubaliana na mimi, wala siwezi kuongopa kuhusiana na hili. So tunapomzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz, wao wanabaki kuwa wakubwa, lakini why Harmonize anaingizwa hapa katikati? Kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kutoka chini, amewakuta hawa watu hapo kwenye ushindani.
Oh yeah.
Lakini pia naye anaonekana kupiki katika ile sehemu. Tunaangalia hata kwenye stream, unajua ukubwa wa msanii tunauzingatia kwenye streams za kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya kustream music kama vile YouTube, sijui Apple na zingine kibao.
Oh yeah.
Sawa. Harmonize pia anapambania huko. Diamond anapambania huko. Kwenye shows Harmonize amefanikiwa kuandaa show yake. Sio show moja, show nyingi ameandaa na anajaza stadium mwenyewe. Umeelewa? Lakini pia tumeona hata fan base ambayo yuko nao ni kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kubwa. So anaingia pale kwa sababu ya namna ambavyo anachukuliwa na mashabiki wake.
Speaking of Harmonize ni kwamba hiyo tarehe 15 ambayo atakuwa na show Ethiopia, mwenyewe kwenye post yake amesema kwamba ni tarehe ambayo tayari albamu yake itakuwa imetoka.
Tarehe 15.
Yani sijajua exactly anatoa lini albamu yake, lakini alichokiandika ni kwamba hiyo siku ambayo atakuwa kwenye show tayari albamu yake itakuwa imeshatoka.
Yeah.
So utapata kuona ni jinsi gani ambavyo kutakuwa na vibe la kitofauti, lakini pia hapo ndo tutajua kwamba muziki wake unafuatiliwa au vipi, kama akienda kuwaimbisha ngoma mpya kule na wakaitika nazo, yani vibe likawa lile lile.
Okay.
Unanielewa
Kwa hiyo mapromoter wametumia hii gap bana. Alafu the thing we don't know, Serafina, kutoka kwenye sehemu ambayo Harmonize anafanyia show ambapo kunaitwa 4 Star Hotel.
bwana? No.
Inaitwa
Hadhi hoteli ndo hadhi ya nyota 4.
ya hotel ya nyota 4.
Okay.
Inaitwaje Serafina, nikumbushe kidogo hapo.
Ile neno linaanziwa na G. It's like G what?
Ni ngumu kulitamka au unasemaje kwa mfano?
No, not ngumu, ila nimesahau ile ni G ni C.
Inaitwa Gion Hotel.
Okay.
Gion Hotel.
Gion Hotel.
Yeah, iko Addis Ababa pale, makao makuu kabisa, yani mji mkuu.
Ethiopia. Ethiopia. Nilikwambia mara ya kwanza kwenye intro kwamba Sara, kama utakumbuka, kuna conversation ambayo ilivuja.
Yeah.
Alikuwa na chat na rafiki yake, alafu akasema wakati ameachana na HARMONIZE kuna modo fulani wa Kiethiopia ndio alikuwa anapoa na HARMONIZE. Sasa I'm just trying to say kwamba Kajala achunge mzigo wake.
Unataka kusema kwamba Kajala bidi ajipange aende naye?
Ethiopia unajua ni mbali na Tanzania.
Yeah, so kutoka Gion Hotel mpaka kufika ambapo anapiga show Diamond Platnumz. Sawa, kunaitwa Midrock. Umeona? Midrock Meda. Umeelewa?
Midrock Meda.
Yes, kuna playground pale, yani uwanja, sehemu ambayo unaweza kufanya shows, ukafanya nini, unaelewa?
Hiyo ni stadium. Ah, okay.
Ni kilomita 4 tu, sio mbali. Kilomita 4 yani.
Ukumbi hiyo hotel ya HARMONIZE ni ukumbi au?
Ni hotel ambayo sasa unajua kwenye hotel huwa kuna playgrounds, kuna nini na nini.
Isije ikawa tuna perform kwenye dina. I'm just saying, I'm just saying.
Kikubwa si pesa, kikubwa pesa. Mbona Diamond juzi ameenda kuperform juzi Kenya hapa, amelipwa pesa nzuri, amepanda private jet mpaka kufika pale. So what's wrong?
Ile aloenda jioni akarudi asubuhi.
Kikubwa ni pesa, au unasemaje? Kikubwa ni pesa, obvious. Wasanii wanaangalia pesa. Ukiweka mkwanja mzuri, hata Diamond Platnumz alishawahi kusema hivyo kwamba mimi hata kwenye birthday nakuja kuperform. Kikubwa.
Sasa kipindi kile si stories zilikuwa kwamba anaenda Marekani ila ana perform kwenye birthday.
No, what if sasa hivi uniambie, what if ukamuita msanii ukampa pesa nzuri, kwa nini asije kuperform? Why not?
Lakini kizuri ni kwamba muziki wake ndio umefanya awepo pale.
Yeah, kwa hiyo msilalamike msanii anapoperform as long as analipwa pesa nzuri.
Si hatujalalamika for real, for real.
Okay. By the way, Serafina, tunaona milango ya wasanii sasa inaanza kufunguka taratibu kwenye nchi mbalimbali kwenda kuperform.
Lakini
Unajua Diamond Platnumz mwaka jana amepoteza pesa nyingi sana. Nakumbuka mwenyewe alisema kama bilioni inafika kitu kama hicho. Kwa shows alikuwa na tour Marekani, tour ndefu sana ambayo alikuwa anaipiga kule Diamond Platnumz, lakini alishindwa kuikamilisha kutokana na issue nzima ya corona. So akarudi Tanzania. Sasa tunamuona taratibu anaanza kurudi katika nchi za Kiafrika anapiga show. So Ethiopia wanakuwa blessed pia kwa Diamond Platnumz kuperform.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia tangazo la hivi ni tangazo, it's weird, tangazo la HARMONIZE kuwa na show Ethiopia limekuja mara baada ya posti ya Salam.
La nini?
Ilikuwa unajua wanazengo wametafsiri kama lilikuwa ni jibu kwa Salam, na nafikiri promoter pia aliona hiyo kwamba huyu kama kauliza baada ya kusema kwamba msanii wake atakuwa wapi na nini, mwishoni akasema kwenu vipi huko?
Okay. Kwenu vipi huko?
Kwenu vipi huko?
Aliandika nini? Yaani leo.
Aliandika kwamba Diamond atakuwepo huko. Yani alikuwa anatoa maelekezo kwamba, na si unajua lineup ilikuwepo.
Tusomee Serafina.
Lineup ilikuwepo kwamba show za Diamond zitakuwa ni lini na lini na lini, na hii ya Ethiopia ilikuwepo. Alikuwa anafanya kama kukumbusha kwamba Addis Ababa, Ethiopia, Diamond Platnumz will be live with you this weekend on hiyo tarehe 6 March hapo hicho kiwanja ulichokitaja. Akasema usipange kukosa. Kwenu vipi huko? Kwenu?
Yaani kama vile alipiga dongo kwamba nyinyi wenye show wengine wasanii na kwaje, mbona mnapiga show za ndani tu?
Ah, no, it's like huku team WCB tutakuwa Ethiopia, huko kwenu vipi?
Kwenu vipi huko? Kwa hiyo unasema kwamba HARMONIZE kama vile
Wanazengo, kwa sababu hata Instagram nimepita nimeona hizo mambo kwamba okay, panya kajibu huku. So unajua huyu ndo aliposti mambo ya panya.
Yeah.
So watu wameanza panya kajibu huku na nini na nini. So imekuja kuonekana kama HARMONIZE hiyo show amejibu kila ambacho alikuwa amekiuliza Salam.
Lakini pia kuna watu wanakuwa wanasema kwamba ni kama vile HARMONIZE anashindana sana na Diamond Platnumz. Yaani yeye anashindana kwamba ukiweka A mimi naweka B.
Nafikiri
Umeelewa? Wanashindana. In which kwa muziki ni sawa, lakini sasa isiwe sana, isiwe kivile sana.
Kwa muziki ni sawa, ni sawa.
Yaani acha watu washindanishe.
Sio kivile.
Nikupe mfano, ushindani wa Alikiba na Diamond ulikuwa unafanywa na watu.
Lakini unaweza, kwani huwa anaufanya nani? Afu Eliki usinitafute maneno.
Umeelewa?
Huwa anaufanya nani?
Lakini sasa hivi vitu vinaonekana, unajua. Vitu vinaonekana kwamba amempani, yani anafanya hivi kwa ajili bwana bro, yani nikuoneshe kwanza. Ukitaka kugundua hata yeye mwenyewe aliandika kwamba bro mimi nafanya hivi vitu vyote, hata kwenye ushamba vile alivyomchukua jamaa ambaye amefanana na Diamond Platnumz alisema kwamba bro mimi nafanya vitu vyote kwa ajili ya kufanya uwe proud, ya, au sio? Yani wewe, yeah, uwe proud na mimi.
Na mimi. Hiyo ni post yake ile ya mwaka mpya.
Ya mwaka mpya. So unaweza kuona kabisa yeye mwenyewe kwamba kuna vitu anavifanya, naona kabisa kwamba hivi navifanya lakini vinaweza kumkosti au vinaweza kumkwaza brother, lakini kwa sababu ya muziki acha nifanye. So umeelewa? So moja kwa moja pale anathibitisha kwamba yeye alimaanisha kwamba ni ushindani anafanya kati yake na nani?
Okay.
Diamond Platnumz.
Lakini mi kwangu naichukulia positive way kwamba leo hii labda tulikuwa na tuna uwezo wa kumfanya Diamond ndo akatoka nje kwenda kufanya show.
Yeah.
Leo tunamchukua Makonde pia anakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanahesabiwa kama wasanii wa kimataifa.
Okay.
Big shout kwa watu wote wanaofanya muziki mzuri, big shout kwa Harmonize pia. Unajua muda alioanza muziki na hiki anachokifanya it's a big thing. So big shout kwa Harmonize.
Okay. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki pia huko utatisha zaidi, lakini usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Behind the camera anaitwa Director Mo. Yeah.